Duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa lililo kubwa hata taifa dogo.
Na mtazamaji wa TBC1, bado tupo Nanenane katika viwanja vya John Mwakangale, na hii leo basi tupo katika mamlaka ambayo yenyewe inadhibiti na kusimamia manunuzi upande wa umma PPRA, na tupo hapa kwa ajili ya kufahamu mengi kuhusiana na shughuli wanazozifanya, dhima na lengo, lakini wana jambo lao pia ni kubwa na linakuhusu wewe ambaye unatufuatilia kwa sasa. Na karibu na hapa nipo na Bi Zawadi Msala ambaye yeye ni afisa uhusiano mkuu, lakini pia nipo na Adam Lucas ambaye ni mtaalamu wa sheria za manunuzi. Kwa hivyo utakufahamu kuhusiana na manunuzi, darasa huru kabisa hii leo tunakuletea katika maonesho ya Nanenane. Zawadi, karibu sana, na pengine tumfikishie mlaji kile ambacho nyewe mnakifanya ambacho naamini pia ndio nataka wakifahamu na waweze kufika katika banda hapa kwa ajili ya kuyafahamu mengi zaidi. Nini ambacho mnafanya?
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyotoka kutambulisha kwamba PPRA tupo katika viwanja hivi vya Nanenane kwa ajili ya kutoa huduma kwa wadau wetu, lakini pia kwa wananchi kwa ujumla. Huduma tunazozitoa katika viwanja hivi vya Nanenane ni pamoja na kutoa elimu ya sheria ya ununuzi wa umma sura ya 410. Wananchi au wadau wetu wakija hapa wataweza kuifahamu vizuri sana sheria hiyo, jinsi inavyofanya kazi na jinsi ilivyo na faida kwao. Lakini pia tunakutana na wadau wetu hapa na wananchi kutatua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wanapoingia katika masuala ya ununuzi, mathalani katika masuala ya sheria, lakini pia katika masuala ya mfumo wa kielektroniki ambao tunaotumia tunasema TANEPS. Vile vile tunatoa ushauri wa masuala ya ununuzi wa umma, kwa nini ni muhimu watu kujiunga na TANEPS. Lakini pia vile vile tupo hapa kuweza kuorodhesha vikundi mbalimbali ambavyo wenyewe vimesajiliwa na taasisi wezeshi kama makundi maalum. Vikundi hivi tukivisajili au makundi haya maalum tukiyasajili ni kwa sababu ya kuweka katika tovuti yetu na huwa vinatumiwa na taasisi nunuzi. Sasa makundi haya maalum yamegawanyika, mwenzangu anaweza akaelezea pia zaidi.
Mtazamaji, ni Zawadi huyo akiyabainisha yale ambayo anafanya. Lucas atatueleza kuhusiana na hayo makundi maalum, lakini yawezekana ukawa unajiuliza, je, wewe ni sehemu ya wale ambao wanawalenga PPRA? Adam pia atatueleza ni watu gani ambao mnawalenga zaidi hapa.
Sisi watu ambao tunawalenga, tunalenga kundi la vijana, wazee, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake. Kwa hiyo serikali iliona kwamba kuna haja ya kudili na hayo makundi katika kuyawezesha kiuchumi. Kwa hiyo kupitia kwa hayo makundi au kupitia PPRA ndio wakaanzisha sheria. Taasisi zote nunuzi au taasisi za serikali katika mipango yake mizima ya mwaka au mpango mzima wa mwaka wa manunuzi lazima watenge asilimia 30 kwa ajili ya makundi hayo. Kwa hiyo kama mna bilioni 5 manunuzi yenu ya mwaka, basi tunatafuta asilimia 30 ya makundi hayo ili katika kila zabuni ambazo mnazitangaza haya makundi yaweze kushiriki.
Adam Lucas, pengine sasa tumueleze kijana na umuelezee namna ambavyo anaweza kunufaika na ile asilimia 30 inayotengwa kwa ajili yao. Ni kwa namna gani anaweza kuipata ama ni vipi naye anaweza kuingia katika tenda?
Ni rahisi sana kwa vijana kwa kweli na makundi mengine yote, kwa sababu wao tayari kuna vyanzo vingi vya mikopo, si ndio, ambako wanapata pesa. Sasa sheria inakupa fursa ya kufanya biashara na serikali. Kwa hiyo zile asilimia 30 ukiangalia ni nyingi sana. Kwa mfano ukisema bilioni 1 au bilioni 6, ukitafuta asilimia 30 ni kubwa sana. Kwa hiyo wao kule walikokopa ile mikopo, wao walikopata huko mikopo, wao wanachofanyia takiwa ni kwenda kwenye halmashauri za serikali au kwenda kwenye taasisi unasema supporting entities kama labda SIDO na TARURA, waende kule wakajitambulishe, wao watawachukua, watawatambulisha kwetu sisi na kuingiza kwenye orodha. Ukishaingiza kwenye orodha, baada ya hapo ni mseleleko, tunasubiri tu zabuni za serikali zikitokea, unaomba, unapata kazi, unafanya. Sasa ni neema kwao wakazi wa Mbeya, sawa, kwa sababu PPRA iko hapa leo.
Na mpaka mwisho wa maonyesho haya sisi tuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo ni wito kwao watembelee kwa wingi sana kwenye banda letu, kwa sababu huduma yote ya PPRA leo iko hapa, sio tu kwenye makundi maalum. Hata hayo kundi la maalum tukisha kusajili, kama tukisha kuongeza kwenye orodha, pia hata masuala kujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki pia tutafanya hapa hapa kwenye banda. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Mtazamaji, nami niweke nukta hapo kwamba unakaribishwa kutembelea katika banda la PPRA kwa ajili ya kuyafahamu mengi zaidi kuhusiana na masuala ya manunuzi, lakini kupata tenda. Wewe usitegemee kusema kwamba labda huenda hii ni kwa watu binafsi ama ni kwa watu ambao wana uwezo fulani. Hata wewe unaweza, kwa sababu unaweza kwenda kuchukua mkopo wako ile inayotolewa katika halmashauri na ukaweza kuingia katika zabuni na ukawa mnunuzi mzuri tu na ukapitia katika mfumo ulio rahisi kabisa. Tembelea katika banda la PPRA hapa viwanja vya John Mwakangale 88. Mimi ni Shamimu Mlacha, bado tupo 88 kuhakikisha kwamba tunakutangazia biashara yako na kufikishia leo ambayo inaendelea hapa.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa